Oye. Baito moyaseo. Moyaseo ingi. Moyaine museo. Na mavinda onde. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makuzo muko sawa? Kuzo amekuja kutembelea makuzo. Si ndio? Unajua Kasongo ananitukana huko mbali. Si kama ni mwanaume akuja nitukane nikiwa na makuzo wangu. Si ndio? Si mimi niko na makuzo. Si kama yeye ni mwanaume akuje aniingilie hapo kwa makuzo. Alafu makuzo wataonana na yeye. Muko salama watu ya Mbooni? Tumefika hapa na Kalonzo Musyoka. Our cousin, si ndio? Makazi ni wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Je, mimi niko kadi? Je, nyinyi mko kadi? Riggy G ako kadi. Watu ya Mbooni mko kadi? Muko tayari? Sasa mimi nimekuja kutembelea nyinyi my cousins. Na neno moja peke yake. Hii maneno ya hii jamaa tumemaliza. Si ndio? Lakini wacha niulize, unajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwaje? Kazi yake ni kusikiza nini? Kusikiza? Tusikize ground. Hapa Tawa, hapa Mbooni, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Bas. Mimi nimesikia Kasongo akisema nimefukuza yeye pale mlimani. Amekuja pale na wabunge wale wasaliti wake. Wamepigiwa kelele, wameambiwa kwende. Sasa anasema mambo imekuwa gumu mlimani. Ati atahamia hapa Mbooni na hapa Makueni, ati akuje kuongea na nyinyi. Eh? Muko na haja na yeye? Ni Keng'ei si Keng'ei? Ni Keng'ei si Keng'ei? Sasa anasema sisi tunatukana yeye. Kama wewe unaiba mali ya umma, nyinyi Wakamba, mtu unaiba mali ya umma anaitwaje? Hiyo ni matusi. Si ni ukweli? Si ni mimi mtu ya kuongea ukweli? Sasa anataka tumuite namna gani? William Ruto, tafutia sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuita Keng'ei. Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nataka kuomba tukubaliane jambo moja. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Tumekuwa Kisii na Matiang'i, kwisha maneno. Tumekuwa Mulembe Nation, kwisha. Siko namna hiyo. Hata wale watakuwa wameshikwa na makosa kidogo kidogo, unaenda kwa OCS, unampa 200, anawachiliwa, anapiga kura, anarudi kukaa police station. Muko tayari Wakamba?
Sasa niulize, si huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Nani mwenye kusema hapa Ukambani? Iko sasa yeye akisema mchukue kura, iko maneno mengine? Amesema hajasema? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi, hii kura iko sawa. Mkifanya hiyo tumekubaliana. Wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4 kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Unajua huyu Kasongo nimemlima pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ati anataka kuhamia hapa. Sasa akihamia hapa, mumfukuze yeye. Lakini kuna jambo moja mimi nataka niulize Wakamba. Huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge, Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau, si madharau? Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie jama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie, si ndio? Pale kwetu nyumbani mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaloku, muwapatie red card, si ndio? Huyu kiongozi wenu atafaulu namna gani kama nyinyi mnakubalia wasaliti ya jamii wanahujumu uongozi wake? Ati Kawaya wanaambia Kasongo ati Kalonzo bado fikisha kilo ya kuongoza Kenya, na huyu ni Mkamba, mmepigia kura. Soso mimi naona nyinyi ndio mmefanya wabunge wanyete, kwa sababu mnapenda Kalonzo na mnapenda wasaliti. Hau huwezi penda Kalonzo na upende wale wanasaliti yeye, si ndio? Na njia ya kutafutia Kalonzo heshima ni chama moja ya Wiper, si ndio? Mnapiga kutoka juu mpaka wapi? Ndio wale wasaliti wote awanyime ticket, alafu wazame, si ndio? Wasaliti wazame, wasizame, mtawafurusha nyinyi Wakamba, nyinyi, haki ya Mungu, nyinyi mkichagua msaliti ya Kalonzo hata moja, nitakuja hapa na kiboko. Haki. Na mimi nitanyorosha nyinyi. How can Kalonzo succeed when the traitors of the community are roaming free na nyinyi mnawapatia kura? Ati wanakuja hapa na maharagwe na mchele. Nyinyi hamwezi lima maharagwe yenu? Hamwezi lima maharagwe? Sasa hii Ukambani, si Ruto amewachilia nyinyi? Iko kazi amefanya hapa? Si aliua watoto ya Gen Z? Sasa mtu aliua watoto ya Gen Z, ile kiongozi Mkamba anafuata mtu ako na damu ya watoto. Nyinyi Wakamba mnapigia hiyo watu kura kwa sababu gani? Mimi nikimalizia, nimesema jana nikiwa Kirinyaga ya kwamba SHA itaporomoka baada ya miezi 6. Hapa SHA inafanya kazi. Huyu Hadwan Duale amenijibu, anasema ati SHA inafanya kazi kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Ukambani inafanya kazi. Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, mkaleta system ikacost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pahali kwa kinyozi. Nilitaka nijibu wewe saa 4, lakini nikaona ukienda kwa kazi lazima unyoe vizuri. Si nimenyoa vizuri? Unajua hii mambo ya familia ni ya maana. Hapana tembea tembea kwa makazi ni hivi hivi. Si lazima unakaa sharp. Ndio nimechelewa kidogo. Sasa katika ile consortium Ambaye ililete biashara ya 104 billion. Kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri? Sasa hii eCitizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale Ikulu ya Rais. Huyo Kawaya na Nimrod Mbai kuja kuhonga Wakamba. Wewe Kasongo, tukisema wewe ni king'ei, 6.3 billion ya eCitizen kupitia hii mtu yako mumeiba pesa ya raia, alafu na shida ukitupigia kelele. Ameenda pale Thika, ameuliza wananchi wa Thika, ati kati ya mimi na hii watu ya upinzani ni nani mwizi? Akaambiwa ni wewe. Mimi nauliza hapa, kati ya sisi hapa na Kasongo nani mwizi? Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NCPB, watu watanunua 2500 ndio wapande. Mvua ndio hii imefika, not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Uasin Gishu huko Kericho, Wakale wanalia, wanasema ni one term, hawana fertilizer, hawana bolea ya kupanda. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati bolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores, watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ni muongo, ni muongo? Tumekubaliana watu ya Mbooni, tumekubaliana. Sasa hapa mmepanga vizuri Mbooni, wa chama gani? Ama mnipatie mtu ya DCP ama ningoje kidogo? Nafikiri mimi, unajua mimi ni muungwana, ngoje. Mnataka ningoje? Msaidie kiongozi kwanza, kwa sababu wacha nikuambie, a leader is as strong as the people around him. Huyu Kalonzo mkikosa kumpatia askari ya kutosha, watu wazuri, watu loyal to him and the community, atafaulu kweli? Sasa mkipea wakora kama Mutuse, ameanguka hajaanguka? Na hii Kavaloko, na hii Kavaloko ati anataka kurudi hapa, mpatie sijui nini, ati atoke Machakos akuje Makueni, arudi Machakos. Asante sana, mimi nimefurahi sana. Tumealikwa hapa siku 5 na hatuna haraka, tuko hapa leo, kesho Wednesday, Thursday, Friday.
Ako kwa makuso.
Sasa wewe Kasongo ulikuwa unanilima ati sina familia na hii kazi ni yangu, utadu.
Thank you.
Hi cousins. Asante sana.